Na mtazamaji wa runinga ya East Africa, picha unazoziona hizi ni msafara wa kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga. Kumbuka mapema hii leo tulikuwa tumedokeza kwamba huenda Raila akahutubia wananchi au wafuasi wake maeneo ya Eastlands ya Nairobi, na hivyo maafisa wa polisi wakaweka ulinzi katika barabara ya Juja ambayo ni maeneo ya Pangani, Mlango Kubwa, Huruma kuelekea maeneo ya Dandora. Lakini akiwa anasubiriwa maeneo hayo ya Juja Road, Raila naye ametokea eneo la Upper Hill, na hivyo unavyoona sasa hivi msafara huu na haya magari ni katika barabara ya Mombasa maarufu Mombasa Road. Lakini baada ya Raila kujitokeza masaa machache kabla ya saa 7 hivi, maafisa wa polisi walifunga barabara hii eneo hili kama unavyoona, ikalazimu msafara wake usitishwe, kwa maana kwamba kuna taarifa kwamba walikuwa wakielekea eneo la Jacaranda, maeneo haya ya Embakasi, lakini barabara zikafungwa eneo hili, ikawalazimu kubadilisha safari yao maeneo hapa na kuingia eneo la Imara Daima kama unavyoona. Na hapa katika eneo la Imara Daima pia amepata uungwaji mkono na wafuasi wake wakakusanyika eneo hili, hivyo akalazimika kuweza kuwahutubia wafuasi wake na kuzungumza nao. Kumbuka Raila ameandamana na viongozi katika muungano huo wa Azimio akiwemo Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa aliyekuwa waziri wa ulinzi, pamoja na viongozi wengine na wabunge wanaomuunga mkono, wote wapo hapa eneo hili la Imara Daima. Kwa sasa wanazungumza na wananchi, tusikie wanasemaje, na nitazidi pia kukupa taarifa jinsi mambo haya yanavyoendelea kutoka hapa Imara Daima. Takuwa na kuarifu labda anaenda eneo lipi na anasemaje kuhusiana na kampeni hii yake ya kutaka kushushwa gharama ya maisha nchini Kenya, lakini pia kushinikiza sava za tume ya uchaguzi IEBC zifunguliwe, maana anasema kwamba katika sava za IEBC matokeo yaliyotangazwa na kumpa Rais William Ruto ushindi sio matokeo ambayo yapo katika sava hizo. Kwa hiyo tusikilize Raila anasemaje pamoja na viongozi wenza katika muungano huo wa Azimio. Tutazidi kufahamishana mengi.
Imara oye! Baba asasema lazima bei ya unga ifanye nini? Lazima sava ifunguliwe. Lazima tume ya uchaguzi iwe ni ya kila mtu na sio ya Ruto peke yake. Lazima tuwe chini ya utawala wa kikatiba na haki za mwananchi ziheshimiwe. Na kama si hivyo, Ruto must go. Ruto must go.
Azimio imefika, Azimio imefika, imeleta ukombozi. Tunasema shukrani sana kwenu kwa kusimama imara, kuonyesha heshima na imani kwa ukombozi wa Kenya.